Shehe wa Cape Town we. Ndugu zangu, baada ya hapa atapewa mzee wetu pale. Ndugu zangu, hilo niliwahi kusema nafikiri Jumaa iliyopita kwa wale waliokuwepo kama sikosei, kwamba dini yetu tukufu ya Uislamu haijatukataza kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema na ihsan. Sawa eh? Na imewagawa wasiokuwa Waislamu katika makundi mangapi? Makuu mawili. Kuna wasiokuwa Waislamu ambao wana chuki na Waislamu, na chuki zao zipo dhahiri shahiri. Hao tumekatazwa kuwafanyia wema au ihsan. Kiakili tu mtu anayekuonyesha chuki utamuonyesha upendo. Tunazungumza kiakili. Eh? Ama wale tunaoishi vizuri hawana shida na sisi. Mimi ninao majirani zangu ambao sio Waislamu, naishi nao vizuri sana kabisa kabisa, na nimeona ni watu wazuri. Ama wale wenye chuki, na wako wengi, nalijua hilo, wako wengi, chuki zao hata kuzificha hawataki, hasa wakipata nyadhifa sehemu mbalimbali mpaka serikalini, mtakoma nyewe Waislamu. Chuki tu, mtu afanye kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria zake, kwamba hii nchi ya watu wote, mtendee mtu haki, mfanyie mtu jambo lake, madama ni mwanadamu mwenzio, mwananchi mwenzio, na wewe ni jukumu lako, ni mtumishi wake, umewekwa hapa ili kutatua kero zao, lakini hayuko tayari kutatua kero ya Muislamu. Wako wengi na tunawajua, na mimi nawajua. Sasa mimi naenda ofisi nyingi sana, na wako ambao wako pisi sana, kama tunavyosema kibongo bongo, pisi sana. Sasa ikiwa jirani yako sio Muislamu, anaishi na wewe vema, hana shida kabisa na wewe, haonyeshi chuki dhidi yako au juu ya dini yako, wewe pia kuonyesha undugu na yeye wa kibinadamu, wa kiujirani, haujakatazwa. Mtume wetu amewagawa majirani katika maeneo makuu mangapi? Matatu. Kuna jirani anakudai haki ngapi? Tatu. Na kuna jirani anakudai haki ngapi? Mbili. Na kuna jirani anakudai haki ngapi? Moja. Jirani mwenye haki tatu kwako, yule jirani yako, haki ya ujirani. Mbili, Muislamu mwenzio, haki ya Uislamu. Tatu, jamaa yako, ndugu yako, mtoto wa mama mkubwa, wewe na yeye shangazi kwa mjomba, mmejikuta mmenunua plot pamoja, mnakaa majirani, ana haki tatu kwako: ule udugu wenu wa kidamu, ule Uislamu na ule ujirani. Na jirani mwenye haki mbili ni jirani yako, haki ya ujirani, lakini wakati huo pia ni Muislamu mwenzako, ana haki mbili kwako, ana haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Na jirani mwenye haki moja ni yule jirani ambaye si ndugu yako wa damu na sio Muislamu mwenzio, bado ana haki kwako, haki moja. Haki ipi? Ya ujirani. Na Mtume alikuwa na jirani ambaye ni Myahudi na alikuwa anaishi naye vizuri, bali yule Myahudi alikuwa na kisokoro kwinyo na Mtume alikuwa anamwekea mauchafu kila siku kwake, na Mtume hajawahi kumrejeshea. Na nielewa Waislamu, Mtume anasikia siku moja jirani yake ana mtoto wake Myahudi, yule mtoto yupo kwenye sakarati mauti, anakata roho. Mtume kaenda ndani, mtu anakata roho, kamfuata Myahudi anakufa, yuko ndani, anamwambia sema la ilaha illa Allah, utafaulu huko uendako na mimi nitakutetea. Yule kijana akamtazama babake, baba vipi? Yule baba alikuwa hana kisokoro kwinyo, ni Myahudi asiyokuwa na chuki na Uislamu wala Waislamu. Akamwambia ati Abul Qasim, mwanangu msikilize baba wa Qasim alichokwambia. Kijana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na akakata nini? Akakata roho. Mtume kafurahi akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari bi, namshukuru Allah aliyemuokoa na moto kupitia mimi, amepona huyo peponi. Unanielewa? Ikiwa jirani yako wa sampuli hii hana shida na wewe, bwana baba fulani ni lazima chumvi, mpe.
Kibiriti mpe. Ndugu yangu, umeme umenikatikia, mbuni sina, nitumie 2000 tu hapa hapa, mtumie. Tena mtumie kweli kweli, aone kwamba hawa jamaa kweli wako pisi na tofauti na tunavyoambiwa juu ya Waislamu. Ama yule mwenye kisokoro kwinyo, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Nasoma aya sasa. Hajakukatazeni Allah juu ya wale ambao wanakupigeni vita katika dini. Wa akhrajukum min diyarikum, na wanakutoeni katika majumba yenu, wanatamani muharibikiwe, wanatamani kuwafukuza baki peke yao. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hajakukatazeni Allah juu ya wale ambao hawajakupigeni vita katika dini. Walam yukhrijukum min diyarikum, na hawajakutoeni katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia ihsani na wema. Watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika ya Allah anapenda uadilifu. Innama yanhakumullahu, hakika si vinginevyo anacho wakataza Allah, anil ladhina qatalukum fi ddin, ni juu ya wale wanaokupigeni vita katika dini. Wa akhrajukum min diyarikum, na wanaokutoeni katika majumba yenu. Yani sisi anayekupiga vita katika dini, anakutoa kwenye nyumba yako, anakufanyia ubaya dhahiri shahiri, na wewe unaona kabisa ujamaa ana chuki, yule Uislamu umekukataza kumfanyia wema wala ihsani. Ama upande wa pili hakuna shida. Je, yafaa kula vyakula vyao? Yafaa kula vyakula vyao. Mtume katika vita vya Khaibar alialikwa na Myahudi, tena mwanamke, akamwambia nakualika leo nakuchinjia mbuzi. Na Mtume alikuwa anapenda nyama ya mbuzi, mashallah, kamchinjia mbuzi. Kumbe alimwalika kwa nia mbaya, kachukua ile mbuzi au nyama ya mbuzi akamchanganyia na sumu. Mtume akachukua kampani masahaba zake, twendeni tukachape mbuzi, tumealikwa na mama fulani ambaye ni Myahudi, kaenda nyumbani kwake kula. Riwaya inasema baadhi ya masahaba hapo kwa hapo wameathirika na ile sumu, na wote waliokula ile nyama ya mbuzi ambayo imechanganywa na sumu hawakudumu, walikufa, kasoro Mtume Muhammad. Nyama ikaongea, Rasulullah, usiendelee kunila, nimechanganywa na sumu mie. Masahaba wakaja juu, kina Umar, tutamchinja huyo. Akasema mwacheni. Hakumwalika kwa nia njema. Lakini sasa, je, chakula kikiwa na mnasaba wa ibada tunakula hatuli? Hapo sasa wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa, wanasema ruhusa kula vyakula vyao ikiwa mnaishi kwa wema kama jirani yako, mnaazimana, umeenda nyumbani umemkuta anapiga chai yake ya rangi na vitumbua, che karibu, piga chai ya rangi sio halali, sio haramu, chai ya rangi sio haramu, vitumbua sio haramu, sawa eh? Lakini chakula kikiwa kina mnasaba, nimepika leo kwa sababu mwana wa Mungu amezaliwa, nimepika leo, hichi ni special kwa sherehe ya kuzaliwa kwa Mungu, tunakula hatuli. Wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema hapana, hapo kila chakula hautokula. Na ushahidi huo ninao na vitabu vya wanawachuoni ninavyo. Shekhe nikimwambia bana, samahani, vyakula vyako vyote nitakula hichi, lakini ni cha ibada, mimi sili vitu vya ibada, lakini vyakula vya juzi ni vya kawaida, lakini kikiwa kinahusiana na malengo ya ibada, mie nimekatazwa kama Muislamu. Mtaanza chuki pale na kule kumteka kote kiimani, kumwonyesha uzuri wako, uzuri wa Uislamu unaweza kati ya doa. Akienda akimwambia mwenzie, wewe wajua Islamu watu wa kuzuga, miaka yote kumjua, leo kajidhihirisha ubaya wake, hawafai hawa. Naona malengo yako ya kumpenyezea message za nani? Za Mtume Muhammad. Wanasema baadhi ya wanachuoni kichukue, Usikile lakini, ili usiharibu ule ujirani mwema mlionao.
Lakini shekhe anasema kuna
Sifu jamani, asitokee mtu kasema nafundisha chuki. Ninaeleza Uislamu ulivyoeleza na wanawachuoni wa Kiislamu walivyoeleza. Anaiona kwamba naongea habari ya chuki, anifuate nimpe vitabu vya wanawachuoni wa Kiislamu. Sisi hatuna tatizo na Wakristo,
Naam.
na hatusemi kwamba Wakristo wote ni wabaya, kama ambavyo hatuwezi kusema wote wanatupenda. Wale wanaotuonyesha sisi upendo, tutaonyesha upendo. Ukarimu, tutaonyesha ukarimu. Tutawatendea haki na uadilifu na uwema kama tulivyofundishwa.
Sawa.
Yule anayeonyesha kutubeza, kututukana, anatuambia tunafuga majini, sisi ni wapinga Kristo, sisi Waswahili sana, tutamwambia alhamdulillah, shukrani ba tumeshakujua wewe una kisokoro kwinyo na utakufa nacho tu. Roho ya korosho, korosho haibadilikagi. Korosho mwenzake nani?
Moto.
Korosho mwenzake nani? Kweli nyinyi bwana sio wakulima, mimi hata mimi Mwarabu Mzaramo na washinda. Korosho mwenzake bibo. Njoo mje kula bibo nye. Du. Kweli nyinyi watoto wa Dar es Salaam rafiki yangu. Korosho anazaliwa na bibo. Tumeelewana? Korosho na bibo vikishaiva juu ya mkorosho vikianguka, bibo limenyoka, si ndio hivyo? Chini kunene, juu kidogo kwembamba, si ndivyo eh? Korosho imeiva juu, imedondoka, imepinda hivi. Ikishakula chini pale, unakwenda kutia kwenye moto, unaondoa magamba, inakomaa tu, mzee korosho kapinda tu. Tia jikoni ukikange, kama ni kukanga au kama ni kuchoma, mzee korosho kapinda tu. Mtie mdomoni, mng'ate, mtafune utakavyo, kapinda tu, anaingia tumboni hivyo kapinda tu. Korosho mpaka inaingia kaburini imepinda tu, haiwezi kunyoka. Kwa kuna watu asili yao wana roho ya korosho ya kupinda, hata ufanye ufanyavo hatokuridhia wala kukupenda, atakuonyesha uso tu. Au siku nyingine subira inaweza kumshinda na uzalendo, akakuonyesha chuki dhahiri shahiri. Tuwatahadhari watu wenye roho ya korosho na kisokoro kwinyo. Swali lake nishalijibu eh?
Naam.
Nini hukumu anaikula eh? Hukumu ipo kwa Allah, sisi tu watoaji wa hukumu. Na ukiona shekhe katoa hukumu, ametoa hukumu kwa niaba ya Qur'ani na Sunna. Mfano shekhe, nini hukumu ya mtu aliyekufa hali ya kuwa hajabahatika kuwa Muislamu? Nitakwambia hukumu yake, ameenda motoni au atapelekwa motoni. Wewe muogope Mungu, acha kuhukumu watu, wewe unajifanya wewe Mungu. Wewe mjinga, hujasoma. Mimi sijasema hivyo, mimi nimenukuu aya ya Mungu iliyosema hivyo. Na wengi wetu ni watu ambao kusema kweli hatupaswi kwa hukumu watu. Wiki iliyopita nimeulizwa nini hukumu anayekwenda kwa nani? Yule mzee wa kuposa posa yule Mwamposa. Nikasema Waislamu wanaokwenda kwa Mwamposa, navyoamini au kuhisi au kudhani, ni watu wenye elimu ndogo ya dini na hawajitambui. Mbona wewe hujaenda? Si una imani? Kilugha, lugha fupi ni majahil. Kiswahili nini?
Wajinga.
Wajinga. Na mjinga hupaswi kumkufurisha, kumtoa kwenye Uislamu mpaka umuelimishe, umsimamishie hoja, umpe madhara alichokifanya kupitia Qur'an na Sunna. Kuna vizuizi na vidhibiti vya kukufurisha watu katika tauhidi, inaitwa dhawabit wa mawani'u takfir, vidhibiti na vizuizi vya kumkufurisha mtu. Mfano, shekhe wangu wa Cape Town Yombo na Waislamu wenzangu wote, namaliza na achukua maswali mawili ya mwisho jamani eh? Mfano, mtu akimuita Mungu kwamba wewe bwana, wewe kiumbe tu, amekufuru hajakufuru? Eh? Sikilizeni katika Sahihu al-Bukhari, msimulizi wa hadithi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawapa simulizi masahaba zake, anawaambia kulikuwa na mtu kabla yenu, alikuwa na kipando chake, mnyama wake, ametoka kuelekea safarini. Alipofika porini katika msitu, Akamfunga mnyama pahala apumzike. Tahamaki anaamka mnyama amekata nini? Amekata kamba, amepotea. Yaani wewe sasa hivi unaelekea Mwanza, umefika Dodoma, umepaki gari, unajisaidia, unachimba dawa, kuna kidume nyuma kachukua gari kawasha, trrr, kakumaliza. Kakumaliza hajakumaliza. Utafikaje huko? Sasa afadhali wewe unaweza kuomba lifti kwa sababu barabarani pana magari mengi. Porini, na pori lina tishio la wanyama wakali. Akasema ndo basi tena, mi hapa nitakuwa chakula cha simba au chui au mnyama yoyote. Akahangaika siku ya kwanza, ya pili, masiku kadhaa, tahamaki anakutana na mnyama wake. Shekhe kamdaka kama kipa anavyodaka mpira. Kisha kwa furaha anaambia Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Rabbi, kweli wewe ni mja wangu na mimi ndio Mola wako. Kufru si kufru? Neno hili ni kufru si kufru? Lakini je, kashakufuru au bado? Bwana Mtume akasema huyu ni Muislamu, hajakufuru. Bwana Mtume anampa udhuru, anampa excuse, anasema nini? Akhtaa min shiddati alfarah, amekosea kwa wingi wa furaha. Kwa Mtume anathibitisha kauli ile ni nini? Ni kosa. Lakini kilichompelekea akose nini au akosee nini?
Furaha nyingi.
Furaha nyingi. Hakusema tayari ni kafiri. Kwa hivyo katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, laisa kullu man waqa'a fi kufrin waqa'a al-kufru alayhi, si kila anayefanya jambo la kufuru anakuwa kafiri kweli. Mnanielewa eh? Ushahidi hadithi hii, ewe Allah, hakika yako wewe ni, kasema wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako.
Mja Mola wako.
Kumwita Mungu kwamba wewe ni kiumbe na mimi ndo Mungu, tena mimi ndo Mungu wako, wewe kiumbe changu, ni kufuru, sio? Kitendo ni kitendo cha kufuru. Je, amekufuru kweli?
Hapana.
Hajakufuru. Mtume anampa udhuru, anasema amekosea kwa sababu ya wingi wa furaha. Yani kilugha, yani lugha fupi ya Kiswahili, amechapia tu, ametereza. Tupeane udhuru, tupeane udhuru. Mtu akifanya kosa mpe udhuru. Mababa bana, huyu hapa kwa neno hili hajakusudia, tumpe udhuru. Mtume kampa udhuru yule jamaa. Kwa ndugu zetu wanaofanya makosa kama haya, hatuwezi kuwahukumu kuwa wamekwisha kufuru, wamekwisha toka ndani ya Uislamu, mpaka tuangalie sababu iliyopelekea, tuketi nao, tuzungumze nao, tuwafikishie dawa. Wengi wetu ni wakali, ni watu wa kutoa hukumu, ni watu wa kukufurisha watu. Twende tuwafate, tumuulize shekhi, ilikuwaje hapa mpaka umetamka maneno haya? Mnanielewa hamnielewi? Kwa hiyo kama una jirani yako kaenda kwa Mwamposa, mfate kesho yake kwa maneno mazuri, na usimfate kwa ngangari ngangari, eh? Lazima kidogo umteke, umpepete kidogo. Ndio usulubu wa dawa. Swali la pili mzee wangu kule, alafu tunamtafuta mtu wa katikati. Swali la tatu, tuombe dua damani, wakati si rafiki sana. Nilichomsikia anasema mabasi yote ya Kiislamu, lugha sahihi ilikuwa mabasi yote ya Waislamu, sawa eh? Huwa tukipanda wanatuashia kwaya mwanzo mwisho. Ushawahi kumuona asiyekuwa Muislamu akiwasha nyumbani kwake Qur'ani? Kwa nini mnajipendekeza? Si kila mtu ana imani yake bwana. Kila mtu ana imani yake. Ni vema sasa nyinyi mnaosafiri kupitia haya mabasi, mkishafahamu ni mabasi, si mnakwenda mpaka kwenye ofisi zao kukata tiketi, muambie viongozi muona nao, au muweze kuyakusanya haya majina ya mabasi, alafu tafute watu ambao wanawajua, wasiweke kitu kama hicho. Na hapa hatupandikizi chuki, maana kuna watu bwana, ukiitaja tu kitu ambacho kiko upande wa pili wanasema hiyo ni nini?
Chuki.
Chuki, mchochezi. Lakini wamesahau kwamba kuna uhuru wa kuabudu, na haya ninayoongea mimi ni ibada kwa mujibu wa Uislamu. Na mimi Uislamu nimekatazwa kumtukana asiyekuwa Muislamu wala kutukana dini yake. Ile mnalijua je?
Mimi baadhi yenu mnawatukana. Muislamu hapaswi kutukana. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, wala msiwatukane wale wanao muomba Mungu asiyekuwa Allah. Du. Yani wanamshirikisha Allah, wanaomba miungu mingine, lakini Allah anasema msiwatukane. Sio dawa kutukana. Fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, watakuja kurejesha matusi yao, watamtukana Mungu sasa pasina elimu na ujuzi. Sisi letu ni kutoa elimu. Mimi na wafuasi wengi sana wa Kristo kwenye dawa zangu, wananipigia simu, wananitumia message, mimi ni Mkristo, katika mashehe ambao nakubali kukubali sana mahubiri yako. Kesho nikitoa mahubiri ya kukanyaga na watukana na wakashifu, atanipenda yule? Kule kunipenda kwake asa yuko siku Mungu atamwambia ingia mazima mazima basi. Na mimi wanaambia bwana, kama unanipenda tujumuike. Wallahi wengi wana shekhi, iko siku na ikifika ile siku nitakuja kwako, wewe ndio kunisilimisha. Tusiwapoteze hao. Lakini nyinyi ambao ngangari ngangari nyinyi watu, nyinyi mnasema lazima, hatupaswi kutukana wala kuwabeza wala kuwakashifu, ila tunapaswa kuwapa nini? Mawaidha, dawa, kuwalingania kwa uslubu ulio mzuri. Tunaelewana Waislamu?
Naam.
Haya, swali la mwisho.
Shekhe kidogo
Ndio.
kutokana na swali la mzee wangu pale, kusherehesha kidogo, kuliweka wazi, utakuta hata ofisi za serikali utakuta reception kwaya zinapigwa, vyuo vikuu wenzetu sijui ndio viongozi wao wamewatuma wafanye hivyo, maana tunaioji hata serikali haizungumzi chochote. Unakwenda hospitali unakutana na kwaya, unakwenda wapi? Mimi nimekwenda kituo kimoja cha hospitali, nimekuta kwaya na kile kituo cha ndugu yetu Muislamu. Nilimfuata mmoja katika wamiliki nikamwambia, hii hospitali au kanisa au imetoka mikononi mwa yule ndugu yetu, basi hata iwe na insafu basi. Akatoka akaenda kumstopisha yule bwana anaimba kwaya kule, ambia hii ni hospitali, ondoa hicho kitu. Tukiweka kwaya kesho kaswida Qur'ani, watu watakimbia hapa, usifanye hicho kitu tena, ni daktari. Kwa hiyo kuna wenzetu wanafanya makusudi, viongozi wao wana watuma. Kwa hiyo swali la mzee wangu, labda sijui na nyinyi mashehe zetu mtutume tufanye hivyo, sijui makazini au vipi? Hai, hilo
Mimi kwa ruhusa yenu, acha msaidizi wangu nimgeuzie kibao kidogo. Kwa nia njema, Wakulaumiwa sio serikali. Mimi siamini kama serikali kuu inawaambia kwamba wasiokuwa Waislamu wafanye hivyo kwenye ofisi za serikali, bali ni imani walionayo wao ndio huwasukuma kufanya hivyo. Nyie mbona imani yenu haiwasukumi? Kwa hiyo kulaumisha Ismaili ni sisi wenyewe. Juzi nimekwenda kwenye kampuni ya Waislamu, Waislamu ndio wamiliki, lakini kuanzia pale mlangoni, maofisini, reception, kila kona kuna ile nini ile mti.
Mti wa Christmas.
Sasa kwa sababu watumishi wangu wapo ambao pia sio Waislamu, si ndio? Nikamwambia kwa hii miti si inatosha kuwa nao nyumbani kwako, ofisini kwako nafuata nini?
sasa
Hii ofisi hii ina dini? Simwambia kila mtu akatafute. Akatokea mtu alionipeleka akamuuliza yule bosi, mbona wakati wa Maulidi,
amweki
mbona bosi uambii Waislamu na ile teni
kwamba
kupamba, mbona hamuambii? Anamuuliza bosi, anacheka tu, hana jibu. Kwa hiyo wakati mwingine sio wenyewe tukujikomba komba tu.
sasa
Kuna Muislamu aliwahi kunihadithia, tena ni mtu mkubwa, ni kiongozi, yupo kwenye ofisi moja kubwa sana. Ofisi yao Ijumaa, sio Ijumaa, siku zote marufuku. Tena nasema kitemeke kitemeke, marufuku. Mmenielewa? Marufuku kuvaa kanzu. Haya yanatuchukiza sio Waislamu, tapasua ile taifa. Nataka nyie mkifanya ya kwenu, si tunyamaze, si tukisema si wa dini. Ni kosa.
Yachukueni haya tunayasema muyarekodi, na wengine sura zenu na kuangalieni wapi kwenye msikiti wangu. Kwa hiyo najua najua. Kwa hiyo pelekeni.
Watatufikishia.
Nikifanya editing nazo kamera zangu zinaonyesha ukweli niliyosema. Au pigeni marufuku, si Muislamu si asiyekuwa Muislamu kufanya chochote cha dini kwenye ofisi za serikali. Ila udhaifu mnaonyie Waislamu bana, mjiamini. Kila cheo mlichopewa mnahisi fadhila, mna hofu juu ya ugali, hamuna yakini juu ya Mungu. Mtihani tu. Kuna shekhe mmoja mkubwa sana kwenye nchi hii, yeye ana msimamo, rais akichagua mawaziri, akichagua manaibu waziri, akichagua makatibu wakuu, anaomba kabisa dua kabisa, Mwenyezi Mungu ajalie wote wao wa Kristo, hataki Muislamu. Shehe vipi shehe? Anasema akiwa Mkristo atatusaidia kuliko akiwa Muislamu. Tushawajaribu, tushawatesti, hana msaada. Hata jambo la kisheria la ofisi yake hafanyi, ataonekanika kampendelea Muislamu mdini. Afadhali awe Mkristo, nikienda atahofia kunibagua, atanifanyia. Shehe katika mashehe wakubwa wa Tanzania ana itikadi hiyo. Nisiseme sana bwana, mkanitafutia bure cha kunitafutia.
Swali la mwisho.
Kwa hiyo Sheikh Ismaili, na nyinyi washeni hizo kule, hakuna kama wewe.
Naam.
Utasikia akisema hili hatulikubali. Wangapi walikubali? Anayezungumza si peke yako. Umeelewa? Au msikiagi? Hili hatulikubali Mheshimiwa Waziri, hatu ni wengi. Sema silikubali, sio hatulikubali. Pale anaonyesha utukufu, ukubwa, ndio wenye pawa tulikubali. Acha hilo, majini. Mimi kwenye miaka 2000 sogea sogea mpaka 2007 kitu kama hicho, au 2006, nilikuwa nikimsaidia shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal kwenye kufanya kisomo cha ruqya. Nimefanya sana kisomo cha ruqya, na kwa sababu nimehifadhi Qur'ani, kwa hiyo ruqya imekuwa rahisi kuijua na kujua aya za ruqya ni hizi na hizi, na kuna aya tulikuwa sijui kwamba hii inahusu hiki, nikaja kujua baadaye. Muda sina tu kufanya ruqya, lakini naijua vizuri sana ruqya, alhamdulillah, na na vitabu chungu mzima. Sasa utaona ukimsomea mgonjwa mwenye shaitani, shaitani akipanda anasema nini? Wanaongeaga yale majini kwa lugha ipi? Ya utukufu, ya ukubwa, Tutaua, tutachinja sisi huyo, tutachinja sisi. Wangapi? Unaizungumza ni mmoja tu. Inaitwa lugha ya utukufu, lugha ya kikubwa au lugha ya ukubwa. Kwa hiyo isikutishe Allah akisema hakika sisi, hana zaidi yake yeye. Na nina challenge kama yuko zaidi yake au pamoja naye, ana ushirika naye, atuonyeshe alichokiumba.
Dhamirul
Oh, mzungu anatisha, anatengeneza mdoli, mdoli kasoro roho, pumbavu. Mdoli binadamu yule, si plastiki ile. Kasoro roho unasema. Roho ndo nini? Kamata umguse guse uone. Nyama ile. Kuna mfupa pale. Kuna mishipa pale. Kiplastiki wafu unampa mzungu sifa ambayo hana. Mzungu anatisha, katengeneza binadamu kasoro roho tu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.